إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله أفني بها عمري لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي لا إله إلا الله أخلو بها وحدي لا إله إلا الله أدخل بها كبري لا إله إلا الله ألقى بها ربي وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمت جميع خصاله صلوا عليه وآله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, watu hawajahusiana jambo kubwa kama kumcha Allah, na hususan tupo katika Dhulhijja, katika miongoni mwa miezi mine mitukufu kama tulivyohusiwa na Allah ndani ya Suratu Tauba. Vipindi vya miezi mitukufu kama hii hatutakiwi kabisa kuzidhulumu nafsi zetu kwa kutenda vitendo viovu ndani yake au kutotilia manani matukufu mengi yanayopatikana katika mwezi kama huu. Kwa hiyo kila mmoja ni fursa kwake azidi pale alipokuwa katika ibada aongeze. Ndugu zangu wa Kiislamu, wenzetu wapo katika viwanja vya mji mtukufu wa Maka, na leo bila kuchelewesha wakati itabidi tuizungumzie historia ya nchi ya Maka au mwanzo wa ibada ya hija. Najua hatutomaliza, lakini insha Allahu Taala wiki ijayo Mwenyezi Mungu akituazima nguvu na uwezo, basi tutaendeleza insha Allahu Taala. Bila shaka muasisi wa habari hizo ni Sayyidina Ibrahim. Ibrahim, ndugu zangu wa Kiislamu, ni miongoni mwa mitume 25 waliosimuliwa ndani ya Qur'an. Kwa utaratibu mitume waliotajwa ndani ya Qur'an, wa mwanzo ni Sayyidina Adam, aliishi miaka 1040, alizaa watoto 40 katika mimba 20, kila mimba ibnun wa bintun. Alivyoondoka akamwacha mtoto anaitwa Shith, na huyu Shith akamzaa Sayyidina Idris. Ikapita katikati hapo miaka 1000 katika hadithi ya Ibnu Abbas, baada asharata qurun, baada ya kupita karne 10 kwa miaka 1000, Mwenyezi Mungu alimtuma mtume wa mwanzo Sayyidina Nuhu, ambaye Nuhu aliitwa Adamu Thani. Na sababu ya kuitwa Adamu Thani mzee Nuhu, kwa sababu wale watu 84 waliomkubali na kuingia naye katika chombo Sayyidina Nuhu, basi wote wale Mwenyezi Mungu aliwajalia baada ya kushuka kwenye chombo Walikuwa matasa wote, hakubahatika kuzaa. Waja'alna dhurriyatahu humul baqin, walijaliwa watoto wa Nuhu watatu kuzaa, ambao Bwana Mtume Muhammad katika hadithi iliyosimuliwa na Ibn Abbas vile vile anasema Bwana Mtume, kana Sam abul Arab wa kana Ham abul Habasha wa kana Yafith abul Rum. Watoto wake watatu ndo walikuwa na uzazi. Wa mwanzo alikuwa ni Sam. Bwana Mtume anasema huyu Sam huyu alizaa Waarabu, kisha Ham mtoto wa pili alituzaa sisi watu weusi, na Yafith alizaa watu kuelekea Italia, Roma, wazungu. Kwa hiyo Sam akamzaa Iram, Iram akamzaa Sayyidina Hud. Kwa hiyo baada ya Mtume Nuhu mwenyewe kuondoka alikuja Mtume Hud, na Mtume Hud ni miongoni mwa wale mitume wa Arabu wanne. Kwa hiyo alikuwa Hud ibn Iram, kisha alikuwa Saleh ibn Masikh, na Saleh naye aliishi mji tunaozungumza leo. Alipata kuishi Madina katika kijiji kinaitwa Hijr. Katika suratu Hijr, hiya masafatun baina Hijazi ila Ta'buk. Waqad marra bihi an-nabiy alayhi salatu wassalam biman ma'ahu min almuslimin. Kutoka Hijazi mpaka huko takriban kilomita 300. Kisha mtume watatu ni mjukuu au ni kitukuu, zote ni hadithi mbili za mtume wa Saina Lut, ni Saina Shuaib ibn Yashjan, na huyu Shuaib alikuwa akiishi katika ardhi ya Maan, tunaita Baharul Mayyit, ile bahari nyeusi pande za Jordan, walikuangamizwa watu wa Sayyidina Lut. Na Shuaib mwana wa Yashjan pia naye alikuja kuishi siku za mwisho Maka na alizikiwa pale pale. Kwa hiyo Maka kumbe ina historia kubwa. Lakini kwa hiyo tunasema alitoka Adam, kisha Idris, kisha Nuhu, kisha Hud, kisha Saleh. Baada ya Sayyidina Saleh hakuna mtume mwingine aliyokuja. Alikuja mtume anaitwa Abu Rahim ibn Tarikh au Ibrahim ibn Azar. Na Nabii Ibrahim, ndugu zangu wa Kiislamu, ndo mgeni katika hutuba yetu ya leo. Nabiyullahi Ibrahim alifanya da'wa katika mji wa Babil, katika nchi ya Babil, akakosa watu akahama, akaja katika nchi ya Syria, katika mji unaitwa Harran. Pale pia wakampinga da'wa yake, hawakukubaliana naye, ikabidi ahame aje mpaka nchi ya Misri. Sasa alipokuja pale katika nchi ya Misri, Nabiyullah Ibrahim aliingia na mkewe anayeitwa Sara, ambaye ni mwanamke mzuri baada ya mama Hawa, kama ilivyosimulia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima twende na historia ndo tutapata kufahamu vizuri. Wanawake wazuri duniani Waislamu ni wawili, ni Sayyiduna Hawa akifuatiwa na mama Sara upande wa wanawake. Ama upande wa wanaume mzuri kuliko wote, najua wengi tutahisi ni Yusufu, la, mzuri kuliko yote ni Sayyidina Adam. Hata Imamu Sha'rawi katika habari za Isra na Mi'raj, wakati anatusimulia Bwana Mtume alivyofika mbingu ya tatu, anasema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamal, alimkuta ndugu yake Yusufu amepewa nusu ya uzuri wa dunia mzima. Ina maana huu uzuri ulikuwa ni kitu kamili kama chungwa, alikuwa nao mzee Adam. Adam alikuwa na uzuri kamili, na lazima awe hivyo kwa sababu uzuri wake ameumbwa kwa mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nusu ya mzee Adam ikamegwa tukapewa sisi wote humu, na kila mmoja anajikubali, na usipojikubali wewe nani atakukubali? Na kuna watu wanakufa kwa sababu ya wapenzi wao, wanamuona ni mzuri zaidi. Lakini sambamba na hilo, nusu iliyobakia akapewa Yusufu peke yake. Lakini na mtume wetu Muhammad ni mzuri. Sasa Mtume Muhammad na Mtume Yusuf, nani mzuri kuliko mwenziwe? Hapa tunaweza tukasema ni draw, kila mmoja na uzuri wake. Kana jamalu Yusufu fitnatun wa kana jamalu Muhammadun hibatun. Ulikuwa uzuri wa Mtume Yusuf ni ule kina mama wanafitinika kidogo, lakini uzuri wa Mtume Muhammad ukimtizama sura yake kama una njaa unashiba, ukimtizama unakumbuka mambo ya akhera unapata faraja. Ndio ulivyokuwa uso wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Alivyoingia na mkewe katika nchi ya Misri, historia zinasema pale palikuwa pana malikun jabbarun, palikuwa pana mfalme mkorofi, ghanijun shahwanijun. Mtihani mkubwa aliokuwa nao, hapiti mwanamke mzuri mbele yake anamtaka. Kuna baadhi ya watu wakipata vyeo wanatumia uongozi wao vibaya. Yani ukisikia mtu ni kiongozi wa watu, sio bosi wa watu, huyu ni mtumwa wa watu. Na kiongozi bora sio yule anayekandamiza watu wake, ni yule anayejua raia wake nini hivi sasa wanataka. Basi watu wakamwambia, laqad rahala alaina rajulan wa ma'ahu imra'a wallahi ma ra'ayna ajmal minha. Kaingia mbaba mmoja hapa leo Misri asubuhi, ana mtoto wa kike, hatujawahi kuona mwanamke mzuri kama huyu. Alivyoambiwa, kama unavyojua watu wa tamaa, kichwa chote kimepata wenda wazimu. Akaelekeza, ituni biha, mkamateni mleteni ikulu. Wakasema ameingia na mumewe bwana. Akasema isalu, muulizeni kwa haraka, fa in kana zawjun laha faqtuluhu, ikiwa ni mumewe kweli muweni mwanaume, halafu nileteni mke wake. Nabiyullah Ibrahim alipata tetesi, akamfundisha mama yetu Sara, wakikuuliza mimi nani, fakuli innahu akhi. Kwa dharura ya uongo mubaha, waambie wadanganye, huyu ni kaka yangu. Wakaja askari wakamuuliza, man takunu hadha, dada huyu nani yako huyu? Akasema innahu akhi, kaka yangu huyu. Waman takunu hadhihi, na wewe mbaba huyu nani yako? Asema innaha ukhti, huyu ni dada yangu. Akachukuliwa mama Sara akapelekwa mpaka mbele ya Malikun Jabbar. Alivyomtizama bihusni jamaliha la yatasawwaruhu alaql, kwa ule uzuri aliokuwa nao, ile akili ya kibinadamu huwezi ukakubali. Akamsogelea mama Sara, fakhala bainahu wa bainaha. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu kawajalia wanawake ni wazuri. Tukiitizama hadithi ya Mtume anasema mwanamke Allah amempa viungo 99 vya kumvutia mwanaume, na katika hivyo vitatu ndo vikubwa zaidi: uso wake, kifua chake na kiwiliwili chake, kiuno kwenda chini. Na utakuta 99% ya wanaume, yani asilimia kubwa, wakikutana na mwanamke macho yake yanaanza kutizama kwenye kifua pale, wachache watatizama vingine. Na ndio maana watu wanapenda wanafunzi, kwa sababu wanajua uhakika wanafunzi. Na kisaikolojia wanasema mwanamke haitakiwi amnyime mumewe maziwa. Kama ananyonyesha ajue kuna mtoto mdogo na kuna mtoto mkubwa vile vile. Na mwanaume akinyonya maziwa ya mke wake, ile akili yake inapata kufanya kazi vizuri, lakini awe ni mke wake, isiwe matendo machafu ya zinaa. Bila ikhtisari, kwa sababu maziwa yanavutia, akataka kushika ziwa la Mama Sara. Mama Sara yuko peke yake na Malikun Jabbar, hakuelekea mashariki wala magharibi. Akanyanyua mikono, Allahumma in kunta ta'lam anni amantu binabiyik wa hassantu farji illa li zawji fala tusallit alayya alkafir. Ikiwa wewe Allah unajua mimi nimemwamini nabii wako Ibrahim, na wallahi nimelinda utupu wangu kwa ajili yake tu peke yake, na kuomba ya Rabbi, kwa heshima ya Ibrahim usinisalitishe na mwanamke na mwanaume huyu akanifanyia anavyotaka katika machafu. Alivyoomba vile, yule bwana hakushika, amekurubisha tu. Laqad shullat yaduhu, pale pale mkono wake ulipooza. Mama akawaita askari, mbona jamaa simuelewi? Na yule bwana akasema, fukini, niombee dua mama, kuna kitu kimefanyika si bure. Mama Sara asema, Allahumma la yaqtuluni bisababi, e ya Rabbi, tizama wasije wakaniua wakaniona mimi mwanga, mpe uzima. Fafukat, mkono ukarudi uzima, mwili umechangamka. Lakini zinaa ni ugonjwa. Anataka kurudia tena mara ya pili kushika, hakutosheka na mara ya kwanza. Fashullat min jadid, akapoza upya kabisa. Mama akamwambia, tizama, kuwa makini. Akaombea dua, akawa mzima mara ya pili. Akawaambia askari, mchukueni mumuondoshe. Ma jitumuni bi insan innama jitumuni bishaitan, hamkuletea binadamu, Mumeniletea shetani, huyu si binadamu. Wakasema wallahi si shetani, ni takwa alokuwa nayo. Alivyoona ni mcha Mungu akasema niitieni. Akampa zawadi nyingi, na zawadi hii ndio tunataka ituletee historia ya Maka. Miongoni mwa zawadi akampa jaria. Jariatan ni mjakazi anayetumwa huku na kule. Akapewa Hajar, akaondoka zake naye kama mjakazi wake. Ibrahimu akamuuliza kumetokea nini? Akaambia kafani Allah waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Tumemtegemea Allah, Allah kafungua njia, kaleta kheri zake. Waislamu wakaondoka, Ibrahim na mkewe Sara na mjakazi aliopewa Hajar. Lakini kwa bahati mbaya, pamoja mama Sara ni mzuri, akapata mtihani wa utasa, hakuzaa. Na hili ni tatizo tokea zamani ndani ya ndoa hili, mpaka mzee wetu Ibrahimu amefika umri wa miaka 86 mkewe hajazaa. Mwenyewe Sara akamwambia Ibrahim, mtumie huyu Hajira. Zamani ilikuwa inaruhusiwa yule mjakazi ukamtumia kama mkeo, hii ilikuwa ni ruhusa, ndio pale au ma malakat aima, lakini sasa hivi ishastopishwa tena. Kwanza wajakazi siku hizi hakuna wale wa kukaa nao moja kwa moja. Ndio maana Bwana Mtume katika wakeze 11 Khadija, hao wengine 10 hakuzaa nao. Mtoto wake wa pili anaitwa Ibrahim, alizaa na milkul yamini yake ambaye ni Maria Kibiti, alimzalia kule Madina mtoto ambaye aliishi siku 70 kisha akafa. Ibrahimu mtumie, pengine Mwenyezi Mungu ataruzuku. Na kweli alivyofanya vile Ibrahim, Sara akashika mimba akajifungua Ismail. Tunakwenda kwa haraka kidogo, muda wa hutuba ni mfupi, na tena hata hivyo tunajuta tumeanza mbali, pengine tusifike kituoni, lakini Ijumaa nyingine inakuja insha Allah. Basi kwa kifupi, ndugu zangu wa Kiislamu, wivu ukaanza tena, ulikuwa wivu mkubwa kwamba mama Sara anahisi mapenzi ya Ibrahimu yataelekea kule. Hapa tunasoma kitu kimoja, kumbe wivu sio ibilisi. Usimtuhumu mkeo, huna imani wewe, ni maumbile. Hata ingekuwa kinyume chake, bila aksi, mimi na wewe ndo wake zetu waolewe mara mbili mbili, bila shaka na sisi tungeingia katika mtihani mkubwa. Kwa hiyo mliwaze, mshauri, usitumie ubabe. Naam, Mama Aisha asema ma ghirtu ala nisa, wallahi sijawahi kuona wivu kwa wanawake kama kumuonea wivu Khadija. Sio kwamba tunaishi mji mmoja, yeye nyumba yake ashakufa zamani, lakini tatizo Mtume anamtajataja kila saa, kila saa anamtajataja. Hii ikasababisha mimi niwe na wivu wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo wivu ni maumbile, ndugu zangu wa Kiislamu. Nakupeni kisa kimoja, lakini kwa kuonesha wivu, lakini tusicheke kwa sababu tupo kwenye khutba. Walikuwepo wanawake wawili wanaongozana, wakapita makaburini, wakaona kaburi. Mmoja akamwambia mwenziwe, tizama shoga yangu, kaburi la mwanamke huyu aliolala hapa. Kaburi zuri, inaonekana roho yake alikuwa ni mja mwema huyu. Yule mwanamke akamwambia, ungejua hata usingesema kama hili ni kaburi la nani. Akamwambia, kwani la nani? Ambia, hili si ndio yule mke mwenzio alikufa alizikiwa hapa. Pale pale kabadilika. Anasema ndio maana limepinda pinda kule mbele kule. Tizama kule linaufa kwa roho yake iliyokuwa mbaya. Jinsi ya wivu ukiingia katika nafsi ya mwanadamu. Mpaka maskini mama Hajar akija Ibrahim anafuta zile nyayo za mumewe ili Sara asizione. Mambo yakawa mabaya. Ibrahimu atafanyaje? Yule ni mkewe, kamuoa siku nyingi, wameanza mapenzi siku nyingi, na huyu kamzalia. Alipata mtihani mzee wetu, ikabidi ambebe mama Hajar moja kwa moja mpaka akamleta katika ardhi ya Maka, akamfikisha pahala ambapo Allahu Akbar, ana mtoto radhii, mtoto mchanga wa kunyonya, akawapeleka katika ardhi ambayo la jalisa la anisa wala sharika, hakuna jirani pale, hakuna kiliwazo angalau atasikia hata redio, ni mawe na mapori na jangwa zito. Alipofika pale hamna hata mtu, sio mji tena. Akamwachia chakula kidogo, vijitende kidogo na vimaji kidogo. Ibrahimu akawa anaondoka, anamwacha mkewe. Mama Sara, Mama Hajira akauliza, ma'a man tatrukuna ya Ibrahimu huna, hivi we Ibrahimu hapa unatuacha na nani? Kama ni amri ya Allah useme. Ikabidi Nabiyullahi Ibrahim akaona uchungu, akalia kilio kikubwa sana, Amechanganikiwa, maskini ashakuwa mtu mzima, umri unaelekea sasa miaka 100, maskini ya Mungu. Wanawake ndo wanampa mtihani, ndo mambo yenyewe. Ndo maana ukaambiwa jambo la kuoa sio jambo la mchezo. Ibrahimu akasema ma Allah, basi mimi nakuacheni pamoja na Allah. Basi Hajira wa Islam akambeba mwana Ismaili akiwa analia, anasema basi wewe ondoka. Anambembeleza Ismail, ambia wacha tuachwe hapa jangwani, pamoja na Allah tumeachwa mwanangu. Ibrahim nenda, kama unaenda kwa mkeo, kama unaenda wapi, we Ibrahim unaenda. Ibrahim ndo akaomba dua katika suratu Ibrahim akisema Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Mwenyezi Mungu, nimeiacha familia yangu katika ardhi kame, haina hata mti wa matunda ya Rabbi, lakini mbele ya msikiti wako mtukufu kwa baadaye itakuwa Maka hapa. Rabbana liyuqimu sala, ishu yangu kubwa wasimamishe sala, kwa sababu sala ina rehema yako, utawalinda. Kwa sababu utawalinda, faj'al afidatan minan nasi ta'wi ilaihim warzuqhum minathamarati la'allahum yashkurun. Kwa hiyo nakuomba ya Rabbi, nyoyo za watu ziwapende, hata wanyama pia ziwapende, wakija wasiwadhuru, mimi naondoka. Akaondoka mzee wetu Ibrahim. Waislamu, hili tukio lilikuwa pale pale Maka hapa. Nini kiliendelea? Maji yakaisha, chakula kikaisha, hakuna kitu. Ibrahim Ismail akalia kilio kikubwa. Kina mama ni mashujaa, wanatafsiri vilio vya watoto. Akilia sasa hivi wewe hujui, atakwambia huyu ni usingizi. Akilia sasa hivi wewe hujui, mama atasema huyu ni njaa. Akatambua Ismail ana kiu. Mama akaanza kukimbia Safa na Marwa, anaogopa. Ismail anazidisha kilio. Safa na Marwa ni sehemu kubwa, karibia maili 200. Ukijua huyu mama kweli alikuwa ana kifua kweli kweli. Akapanda Safa, akashuka, akaenda Marwa, anatafuta nini? Pengine atapata njia ya maji. Ilikuwa kuna vitu tuvichambue, muda hatuna. Lakini alhasiri, mzunguko wa saba saba ashwat, akasikia kelele ya maji ikitoka, maji ya Zamzam. Eti Ismail visigino vyake kwenye ardhi kame ngumu ya mawe katoa maji. Anawezaje mtoto kama huyu? Mara nyingine Mwenyezi Mungu anatafuta sababu. Na alikuja Jibril akapiga bawa lake pale, wanawachuoni wanasema yakatoka maji. Mwenyewe akasema almau, ewe maji wewe, mau Zamzam, tulia basi we maji, tulia we maji. Maana ya Zamzam tulizana. Pale Mtume akasema rahimallahu umma Ismail Hajir, Mungu amrehemu mama yake Ismail Hajir. Alisema maji yatulizane, na asingesema hivyo maji yale yangeenea ulimwengu mzima. Na wallahi haya maji yana miujiza Waislamu. Akampa mwanaye. Sasa maji alishiba? Naam, alishiba kwa sababu wazungu walipoyachukua maji haya kuyapima, wakakuta yana tofauti na maji ya kawaida. Wakaona kuna kasha ngapi, sijui chloride ngapi, sijui water guard, hayahitaji kukuribiwa ribiwa maji haya. Na Mtume akaongeza akasema ma'u zamzam lima shuribala, maji ya Zamzam ni ile nia utakayonywea. Imamu Shafi siku ya mwanzo kufika Maka pale akashika kikombe asema ya Rab, kama qala nabiyuna Muhammad ma'u zamzam lima shuribala ana ashrabu bi thalatha, kama Mtume alivyoagiza nia utakaonywea, mimi nanywea kwa nia tatu ya Rabbi, lililmi liljanna wa an armi, uniingize peponi, unipe elimu, niwe na target katika kutupa mikuki. Anasema Imam Shafi, wallahi haya mawili Allah kanipa. Kama ni elimu, ha huna kama taraunani, kama mnavyoniona wenyewe katika fatwa zangu. Kuhusiana na mikuki alikuwa akitupa 10 10, 100 100 Imam Shafi. Kisha nini kiliongezeka baada ya hapo? Ama kuhusiana na ishu ya janna, Mungu mwenyewe anajua, lakini kifupi, kuna kijana wake alimuota Imamu Shafi ameingia peponi. Tusiendelee sana zaidi ya hapo, lakini aliomba hayo Imamu Shafi. Na ni maji yana miujiza Waislamu. Sisi tunachimba visima, mnaweza mkachimba lita 500 600 mkazikadiria, zikichotwa zaidi ya ile maji yanakauka kwenye visima, lakini nyie hamshangai. Pengine Maka wametoa watu 600 au pengine Tanzania watu wametoa watu 500 Au 2000 kwenda kwenye ibada ya hija, bado Uganda, bado Kenya, jumlisha dunia mzima, wako pale Maka siku 10, wengine zaidi ya siku 10. Tizama yale maji wanakunywa yale yale, wengine wanaoga yale yale, na miujiza yake yale maji, masha Allah, kila yanavyozidi kutumiwa yanaongezeka, na kila haji akiondoka kwao anabeba huyu lita 5, huyu 10, huyu 20. Hatujaenda Maka, lakini maji ya Zamzam mpaka Kariakoo yanauzwa, watu wamebeba na hayaishi, na yakiisha itakuwa ni kiama tena. Sasa Waislamu, Ibrahimu akaiacha familia. Baada ya pale, mama Hajira akawa anayatumia maji. Kuna kabila la Jurmu kutoka Yemen linahamahama linatafuta maji, wakaona ndege wametua sehemu, wenyewe wakasema ndege mara nyingi wakitua sehemu wameona ishara ya maji. Kufika pale wanamkuta Hajir na mwanaye, wakaomba kujenga, wakaruhusiwa, ndo mji unakuwa. Wakaomba maji. Hapa ishu ya maji, mama Hajira akasema haya maji sasa haya itabidi mlipie. Ikawa ndo kitega uchumi chake mama Hajira, yale maji yale. Kisha baadaye Nabiyullah Ismail alioa mke katika lile kabila la Jurmu kutoka Yemen. Baada ya miaka 9 kupita, wengine wanasema baada ya miaka 11 kupita, akarudi Sayyidina Ibrahim, yani baada ya Ismail kufikisha umri wa miaka 11 ama 9, na yenye nguvu miaka 9, mzee Ibrahim akarudi katika nchi ile. Alivyorudi pale akamtizama mwanae Ismail na mamake Hajira akamtambulisha, akamwambia huyu ndo baba yako mzazi, wala hakumtuhumu na kumtukana. Siku nyingi umetuacha, umetutelekeza jangwani, tungekufa, kwa sababu na yeye alikuwa na chembe chembe za unabii. Wakasalimiana muda mchache pale pale msikiti wa Maka wenyewe. Kisha akasema nipe baba niende naye. Wakatoka pale wakafunga safari, wakasogea mpaka uwanja wa Mina pale. Walipofika uwanja wa Mina, nini kiliendelea? Tunamwomba Mungu na sisi inshallah tupeleke Maka inshallah. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh ja'alna albayta mathabatan lin-nasi wa amna واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumekwenda kwa haraka kutokamana mada yenyewe ni ndefu na hutuba yetu ni fupi, lakini walivyokwenda mpaka uwanja wa Mina, sikiliza vizuri historia ndugu yangu Muislamu. Nabiyullah Ibrahim akamwambia mtoto wa miaka 9, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fandhur madha tara, mwanangu nimekuota sana usingizini nikikuchinja, na mara nyingi ndoto za mitume ni za kweli, na tena vile vile arruya min Allah, hizi ndoto zinatoka kwa Allah. Kwa hiyo kifupi, Mungu wangu ananiamrisha nikuchinje, unaonaje mwanangu? Sasa jamani Waislamu, mtoto mwenyewe huyu wa miaka 9 ni kuambiwa jambo kama hili, mtoto kama huyu? Ilikuwa Ibrahim amvizie mtoto kama huyu usingizini, amdunge kisu, mambo yaishe. Mama akihamaki, vipi umeniulia mwanangu? Aseme ni amri ya Allah, asingehamaki, angekubali. Lakini kwa nini anamwambia mtoto wa miaka 9? Wanasema wanawachuoni, yuridu abun an yusharika ibnahu fil ajri, anataka baba kumshirikisha mwanaye kupata ujira mpaka kiyama, zisipatikane thawabu za mchinjaji na mchinjwaji ndani yake zipatikane. Ismail akasema, ya abati, wewe mzee, faal bima tu'mar, fanya ulichoamrishwa, unashauri nini amri ya Allah? Nichinje kwa haraka. Mwenyewe akasema, hadha ibnu abi, kweli huyu ni mtoto wa baba yake, kama ni nyoka amezaa nyoka vile vile, ana utayari kama mimi vile vile. Lakini mtoto akasema, khudh minni hidayati, nakupa instruction zangu, nakupa muongozo mzee wangu, jambo la kutoa uhai wangu ni zito, mama sijamuaga, kwa hiyo ninachokuomba mzee wangu kipenzi, khudh ridai, chukua kitambaa cheusi, Wadha ala ainaya, halafu kifunge kwenye macho yangu mawili, ili lengo mimi na wewe tusipate kutizamana usoni, kwa sababu macho yana message, pengine ukanionea huruma. Waqayyid yadayya warjilaya, lakini pia nifunge mikono yangu na miguu yangu, kaila atataharak, ili nisipate kupaparika, lazima nitahangaika kwa sababu mimi nakufa. Wa anta amsakta sikinan liyajrihak, na wewe umeshika kisu kikali kisije kikakujeruhi kisu hichi. Tizama, mchinjaji anamhofia mchinjwaji, anamhofia mwenye kuchinja asije akaumia. Kisha baada ya hapo akamwambia washuddu thiyabak, na hizi nguo zako na kuomba uzikunje, hasa hii kanzu yako nyeupe ikunje mpaka juu. Jitahidi sana isije ikaingia hata tone la damu, kwa sababu ikiingia tone la damu, ukirudi nyumbani Maka kule, mama yangu mzazi atakuuliza hii damu ni ya nini? Utamwambia hii ni damu ya mwanao Ismail. Mama yangu atahuzunika, ulituacha peke yetu, mi ndo baba yake, mi ndo rafiki yake. Atahuzunika mama yangu. Halafu ukifika kule nyumbani, mpe mama yangu safari, mtumie mama yangu salamu, mwambie waila liqa yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin. Mwambie mama yangu mzazi asihuzunike, awe na subra, atahammal. Mwambie tutakuja kukutana siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atakapowakusanya watu wa mwanzo katika dunia hii mpaka watu wa mwisho. Kisha baada ya hapo na kuomba unichinje. Kisha baada ya hapo iliendelea nini Waislamu? Tutaiendeleza hutuba ijayo, lakini niseme mambo mawili yafuatayo. La mwisho nalifanya mwisho kabisa, kwa sababu binadamu ukimwambia jambo anakumbuka lile la mwisho. Kwanza nitangulize hili hapa. Tumesoma dua mafurati na maneno ya Mtume yana ukweli ndani. Mtume alisema ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ni dhikri ya Sayyidina Yunus. Akasema fihi ajab, katika hii dhikri kuna miujiza hii. Awaluhu tahlili, utaona wapi dhikri kama hii? Mwanzo wake mna hiyo la ilaha illa Allah. Wa ausatuhu tasbih, katikati yake kuna subhanaka, na mwisho kuna iqrar, toba, inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa uzito wake mwenyewe alisema hili ni jina la Allah, idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi a'ta, akiitwa kwa hili anaitikia, akiombwa anatoa. Wanawachuoni wakajitahidi juhudi, wachache wakasema atakayeisoma hii mara tatu Mwenyezi Mungu ndani ya siku tatu atampa lile alilolitaka. Lakini kaulu rajih, kauli ya wengi kati ya wanawavyoni wakasema atakayeisoma akachukua tasbihi yake mara 110, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kabisa kabisa hayapiti masaa 12 Allah atampa lile aliloliomba. Tena anyoshe mikono juu mpaka uonekane weupe wake kama alivyokuwa Mtume. Kisha Mtume akasema mkifanya hivyo fakaminun an yustajaba la, thibitisheni mtaitikiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Lakini pengine ukaomba isiwe kwa sababu ya madhambi. Sasa kama una madhambi lazima utangulize kafara. Kafara ni ile sadaka yako, kwa sababu tutfiul khatia, utoe ile sadaka mzito. Kama huna madhambi unatanguliza kitu kinaitwa qurbanan, sadaka unampa Allah, anabadilisha kadari Mungu anakupa. Kwa hiyo tunachokiomba ndugu zangu wa Kiislamu, yule ambaye ameasi atoe kafara, kama atoe sadaka kama kafara yake ya dhambi yake, kisha amuombe leo, Allah atampa. Leo ni siku kubwa, ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo lazima tupate sadaka kwa wingi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, breki ya mwanzo atakayetoa sadaka yake mzito mzito, na hata yule ambaye atatoa sadaka yake ndogo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimtoe katika msikiti huu, amfutie madeni yake insha Allah. So madeni yamekuwa ni mtihani wa hali ya juu. Yupo mtu anadaiwa milioni 30, mwingine 100, mpaka njia anabadilisha. Mpe Mungu sadaka yako, ihudumie msikiti insha Allahu khair, na Mungu atakufungulia. Jambo la pili silizungumzii kwa utaalamu sana, nalizungumzia kwa kifupi. Kesho kutwa insha Allah inakuja Arafa. Waislamu, vitabu vya fikihi vilivyo vimeeleza hivi, mfungo tatu mwezi wa 9 ama 8 ndo Arafa. Tena vikasisitiza mwezi wa 9, na tokea zamani tulikuwa tukifanya hivyo. Lakini si hivyo tu, kadhi alokuwa ilikuwa awe kadhi wa Saudia, lakini hajawa, Baada ya Ibn Baz, Muhammad Saleh Uthaymin, huyu ametoa kitabu chake kinaitwa Jamiul Fatawa Asiyam. Kitabu hiki ameelezea akasema hivi, Arafa watu wafunge mwezi 9, tena wafunge na ule mwezi wao. Unajua hivi sasa wallahi matatizo yamekuja baada ya kupatikana hivi vitu vya media, hivi vyombo vya habari. Ndio maana Mtume alisema zamani, tati fitnatun la yatruku baitin min buyuti al-arab illa la yadkhuluha. Mtume alisema hizi simu, vyombo vya habari hivi, akasema itafikia stage katika zama za watu itakuja fitna, haitoacha nyumba yoyote, itaingia. Leo simu zinavunja ndoa, leo vyombo vya habari vinapagaranisha Waislamu, hawasimami sawa. Hatuwezi kumsahau sahaba mmoja anaitwa nani? Saad bin Ubada. Alipata fikra kama ya kuwakhtilafisha Waislamu rai yake. Basi alikutwa peponi, alikutwa porini amekufa sahaba huyu. Baadhi wanasema aliuawa na majini. Tena ilisikika sauti ikisema porini, lam nakhfa lahu fuada, hatukumkosea kumpiga mkuki katika moyo wake Saad bin Ubada. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, alafu cha ajabu sikiliza sasa. Ukifika leo katika nchi ya Maka, hata ukibahatika kwenda hija, kuna vibanda vya wanachuoni mpaka Madina. Huwa wanaulizwa maswali mbalimbali, kila mmoja anasema fungeni kwa mwezi wenu. Halafu tizama maajabu, Omani na Saudia wapo karibu, lakini msimamo wa Omani mwezi wao, msimamo wa Saudia mwezi wao. Na sisi na Omani tupo karibu kuliko Saudia, lakini hatuwafuati wa Omani, tunafuata Saudia. Na masala haya yalielezewa sana na wanachuoni. Baadhi ya watu uelewa wao wanaona Maka na Madina ndio hoja, lakini baadhi wakasema si hoja Maka na Madina. Lakini ukiacha hapo, vile vile ndugu zangu wa Kiislamu, bila kutawilisha sana hutuba, jambo ambalo ni la miujiza zaidi, watu wa Maka wenyewe wanatushangaa sisi tunavyokuwa tunafuata ule mwezi wao. China ipo nyuma ya Maka kimasaa, lakini vile vile Marekani imeitangulia Maka masaa kadhaa. Hasa kama tutasema maskini ya Mungu, tutumie wale wakisimama eti Arafa na sisi ndio tufunge. Haya nchi kama Marekani watafanyaje? Wafunge mapema, ina maana watasimama wao kufunga Arafa, watu wa Maka bado hawajasimama Arafa. Au watu wa China tusemeje, wasimame wao kutokamana na ule muda wa pale, basi wao itakuwa bado haijafika ule muda, itakuwa ishapitiliza Arafa Maka, wao ndo wanafunga. Kwa hiyo vitabu vinasema kwa kifupi, tufungeni siku ya Arafa mwezi 9. Vitabu vyote vya fiqh vimesema hivyo. Na hata Allah akasema walayalin ashri, masiku 10 matukufu. Haya masiku ni mchana na usiku, na kila siku moja imeelezewa fadhila zake. Sasa haya yanakuwa kwa usiku ni masaa usiku, lakini mchana inakuwa matisa. Haya siku ya 10 utaipata wapi? Kwa hiyo tujitahidini insha Allah, tutizame ile kalenda yetu, tutizame vile vitabu vyetu vya fiqh kama vilivyosema zamani. Sisi insha Allah taala huu mfungo 3 mwezi 9 tutasimama Arafa bila kujua Maka ndo wamesimama au hawakusimama Arafa. Sisi tutafunga saumu ya Arafa mwezi 9. Ndio vitabu vya fiqh vimesema hivyo. Tunamuomba Mungu aturehemu insha Allah. Na jambo hili Ijumaa ijayo tutarirudia kwa urefu kabisa tupate kuliweka vizuri. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولاديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دين محمد واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد ولا تجعلنا منهم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.